Wakazi wa Sabaki wanaomboleza baada ya mti mkubwa wa kihistoria wa baobab ambao una umri wa zaidi ya miaka 800 kusombwa na mafuriko. Mti huo ulikuwa unatumika kama mnara wa kihistoria na mahali patakatifu kwa jamii ya Mijikenda. Kulingana na wakazi, mti huo ulikuwa muhimu kwao kwani watalii walikuwa wakija katika eneo hilo na kujifunza historia.
Jana tulikuwa na janga la ule mbuyu wetu wa Mekatilili wa Menza ambao ulikuwa unatufaidisha Sabaki nzima, vijana, wazee, wakina mama, sote tulikuwa tunafanikiwa na hii baobab. Sasa hii hatuna kazi, maana mbuyu umeenda. Tuko hapa kwa bridge, hapa ndo mali kwetu kwa kazi. Huu mbuyu ulikuwa na 852 years. Yule mama Mekatilili wa Menza, kiongozi wetu wa Giriama, alikuwa akijificha kwa hiyo baobab. Tuliona tu mbuyu ukiinuliwa na maji, mafuriko ndo alisababisha huo mbuyu uende.
Ukiangalia ile rasilimali ya wale vijana walikuwa wanapata kazi hapa. Sisi vijana walikuwa vijana 50 walikuwa wanazunguka hii mti. Kuna kwa wale walikuwa wanapeleka watu trip ya kuangalia viboko, kulikuwa na wale walikuwa wanapandisha wageni juu ya mti na kushukisha, kuna wale walikuwa wanasafisha na wale wanauza vitu hapa. Sasa jamii huku imeumia, na haswa Malindi pia. Ukiangalia Kilifi County, ile inaitwa Plan of Malindi Tour ilikuwa ni uanze Vasco da Gama ndio uje, ukitoka huko unakuja Mekatilili site. Sasa hii Mekatilili site imetolewa na maji huko, imeletwa kama mita 700 pale tuko kutoka pale sehemu ilikuwako.
Please try to help. We have a boy that has been part of this community for many, many years. I've known him since he was a little boy, and there's a whole crew, a whole community surviving from him helping and teaching people about the baobab and the history of that baobab. It's been there for many, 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 many years. And now he's devastated. He doesn't know what to do. Now he has zero to do with life. What do you do? All of the boys are flat. So please, if you have anything to help us with, I don't mean money, I mean support in some way.
Na mwisho wa taarifa zetu za mchana, lakini naarifu kuwa Rais William Ruto atakuwa anahutubia taifa.